Hello watu wangu wa nguvu. Wengi wenyu wanamjua Nick Bigfish ambaye ni msanii ambaye hupiga maprank pale zingine mwenda pale YouTube, na pia alikuwa msanii wa kwanza kuact Naswa, na kuna statement fulani aliweza kuipost pale ambayo inaweka Comrade Flavour na The Pluto tabani. Statement ambayo aliweza kuiweka ilikuwa inasema hivi: "It's not real in the street gani hii Nairobi makapo hupita kila siku. Nick Bigfish feels that the sanitizing shows are just scripted." Baada ya kusema hivyo, hii statement ya kwake iliweza kupata some mixed reaction, especially kuna huyu msee anaitwa Steve Mwangi ambaye aliweza kuandika hivi na kusema, "I used to watch Comrade till he sanitized my bestie," na hii ikaweza kupelekea comment yake kupata others comment, kama Collins Omondi kusema, "What happened?" Teresia Muthoni TMW akasema, "Steve Mwangi, mimi pia, and he claimed to be called a different name from the one I know." Spice Msungu, tupe hiyo title tuende to watch. Pia kuna mwingine akasema, "Me too, siwezi watch huo ujinga ni kitu wamescript." Rosie akasema, "Pia mimi ya Comrade Complex nafanyia job na mabeshte wangu wote wamelipwa ndio wafanye show. Usikii kuna hadi follow up next episode, si vile alimove on." Ukiangalia, very true, he sanitized my neighbor. Huyu ni Kipruto Timothy Village. Alafu kuna Collins Omondi anasema, "Very true, me I was carried away by all the lies until I realized that the lady acting as the husband to my friend was not the wife I knew. I had to call the guy to confirm, only to be told that they were seriously acting for money." Wacha tuangalie another comment ambayo wacha tuangalie inasema kama hivi: I used to kama huyu Brian, "I used to watch Comrade Flavour until I saw my friend being sanitized. He lied about everything with the character of a pastor and lied about his name. When I asked, he said they are being paid to act."